Akizungumza na masheha wapya shehia za mkoa huo, Mheshimiwa Ayubu amesema mabadiliko ya serikali za mitaa imeleta mageuzi makubwa ya utendaji kwa viongozi hao, hivyo wanapaswa kuwa tayari kukabiliana na mabadiliko hayo kwa kufanya kazi bila ya woga. Mheshimiwa Ayubu amewasisitiza kuweka mikakati ya kukabiliana na matatizo mbalimbali yaliyomo katika shehia zao ikiwemo migogoro ya ardhi na dawa za kulevya na uhalifu.
Lakini matarajio makubwa yapo kwa masheha, maana kila mtu anayesema jambo ujue matarajio makubwa masheha. Ndani ya shehia zetu kwa wapo watu kila mmoja anataka aje aishi anavyotaka, asiulizwe. Anaoamua kupiga bendi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, atizamwe tu, ndio anavyotamani. Kama ukafanye kazi kwa kujiamini, sende kule wewe sheha tena ikawe mnyonge, mimi naogopa. Ala sheha boye, with all those powers ambazo umepewa na sheria, haiwezekani. We sheha, ukienda wananchi wako wajue kuwa kaja sheha.
Wakuu wa wilaya za mkoa huo pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nasir wametoa nasaha zao kwa masheha hao na kuwasisitiza kushirikiana na viongozi hao.
Kuna mihuri pale, mtu atupata pasipoti, atupata cheti cha kuzaliwa, atupata hichi, atupata hichi, atupata hichi, kila kitu shehe. Sasa ni vizuri leo tumesha hapa, kwa maana hiyo mshaingia katika lile kapu la kuwa sasa ni masheha, ni kutimiza wajibu wetu.
Bado kuna changamoto nyingi za kihalifu. Kwa sasa tuna tatizo kubwa la udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji. Tuna wizi kwa nafasi ndogo, si kubwa sana. Kuna utapeli ndio umeenea sasa hivi wa maneno mengi.
Baadhi ya masheha wameeleza namna watakavyofanya kazi katika shehia zao.
Hakuna kipao, yani tunaishi vizuri tu, yani hakuna kafu, hakuna sisi. Umeona? Na wala kukitokea mfano matangazo kama hayo pale, hapana huyu umemchokoza huyu wala huyu unofanya huyu. Kwa ufupi, pale kwetu naona afadhali sana kwenye mambo haya ya jamii.
Muhimu tunaomba tu mashirikiano, wale waliokuwa tunawaongoza na sisi tunaongoza, ili tujikite katika ufanisi na kutekeleza wajibu.
Masheha hao walikula kiapo cha utii na uadilifu kwa ajili ya kutumikia nafasi hizo.
Na mfano kwa watumishi wa umma na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili.
Mwatima Abdallah, ZBC.